Leo kuna issue ya inayotaka tuingie kwenye chumba cha operation ya hiyo Biblia ulio nayo ilifikaje hapo ulipo, kwa sababu hoja iko kwenye Mathayo 28 mstari wa 19. Hii hoja watu walioandika, watu wanaofundisha, watu wanaoeleza, wale ambao wameendelea kupata shida ya kuamini kuna nafsi tatu katika uungu, wanafanyaje? Maana Mathayo ameandika, hahitaji uwe umejua lugha yoyote. Ameandika wabatize kwa jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa hii wanaichakachuaje? Wasemeje kwamba hiyo sio? Na kuanzia leo baada ya fungu hii tunaingia vizuri kabisa kuanzia kesho. Niwaambia kwamba leo gia inabadilika kuanzia hapa mpaka hizo mada zinazokuja sasa, gia inabadilika kabisa na inaanzia leo. Kwa hiyo hili ni fungu wanalo litumia na sasa walisemeje? Maana halina ajizi, liko tu wazi peupe. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tutaona wengine wanahangaika wanasema hiyo haijasemwa na Yesu hiyo. Kwa hiyo imesemwa na nani? Anasema imesemwa na Mathayo. Kwa kweli kulinda uongo ni gharama kubwa sana, na hakuna anayeweza hiyo gharama. Kulinda uongo. Yaani uongo huwezi kuulinda. Utahangaika nao tu ndani ya siku chache, alafu baadaye utakuwa peupe tu. Uongo utabaki kuwa uongo pekee. Hakuna namna nyingine. Kwa hivyo tunaileta ili fungu la Mathayo 28 mstari wa 19 katika uchunguzi, under scrutiny, kuona kwamba hivi ni kweli kwamba sicho alichosema Yesu. Na hoja yao ni kwamba halipo kwa alichoandika Mathayo. Ndio hoja. Hawa wengine wanaosema hajasema Yesu ni Mathayo, tutakuja kuona tu baadaye tu kidogo, kwa sababu ni hoja ya mfamaji haachi ku. Kwa hiyo muda wangu mwingi hauendi huko, ila atakapofika sehemu hiyo taieleza tu hapa. Lakini hoja nzito ni hii. Je, ndicho Mathayo mtoza ushuru alichoandika ama walikuja kuingiza watu wengine? Maana ndivyo anavyosema hivyo kwamba hiyo haiko kwenye maandiko ya Mathayo. Ndio maana nikasema sasa Mathayo 28:19 ije kwenye uchunguzi. Hiyo Mathayo 28 maneno yake ndiyo hayo tunayoyaona. Baptizentes hotus hei tu onoma tu patros kai tu us kai hu tu hagios pneumatos. Hiyo ndio inayosema mkiwabatiza, as you go while baptizing them. Hiyo ni kitenzi ambacho ni helping verb, siko kwenye upande huo. Baptizentes ambayo toka neno bapto. Sasa mkiwabatiza utus them as into to onoma, katika jina of Patros. Patros ni baba. Ukisikia mtu anasema patro ni wa shule, maana yake nimetoka patro, imetokana neno Patros ni la Kiyunani. Patros kwa jina la Patros, kai andi na tu huyu na jina la mwana andi, maana zote hizo zina article. Patros ina article, Moius ina article, ho tu hagios pneumatos iko pia kwenye article, zote zina article. Hagios pneumatos. Hagios ni Holy Ghost ama Holy Spirit.
Kwa hiyo sasa ndio inakuja hiyo ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wanachosema ni hivi, haikuandikwa na Mathayo, iliingizwa na vidole vya watu. Sasa tuingie kidogo hapa ili tuweze kujua, je, ni kweli hilo fungu linaweza kuaminika leo? Can we trust the text kwamba ni genuine authentic yake, kwamba hilo ndio kweli Mathayo aliandika alipovuviwa, kwamba hilo Yesu alitamka na sasa Mathayo anapoandika amevuviwa. Ndio hiyo hoja tulionayo hapa. Ili tuweze kufahamu, lazima inaturudisha kwenye kile tunachoita, kwenye kile ambacho tunaita ni hii pointer, okay. Kile ambacho tunaita reliability of New Testament manuscripts. Hii inataka tukague maandiko walioandika mitume, yale ambayo hayakuchapishwa. Kile ambacho hakichapishwa kinaitwa manuscripts. Ndio maana utaona pia kuna wakati Angel anakufa aliacha yale ambayo ameandika kwa kalamu kwa mkono wake, inaitwa manuscripts. Watu wakisoma zile manuscript na nini hawezi kujua. Kwa hiyo zile ambazo waliandika wenyewe sasa ndio tunauliza, kama swali ni hilo, basi zileteni hizo manuscript kwenye chumba cha operation ili tuzione hivi zina kitu hicho. Na ikiwa tunahitaji kufahamu hivyo, lazima tuangalie manuscripts za New Testament ambazo ni za Agano Jipya, kwa sababu hoja kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo hatuwezi kwenda Agano la Kale, lakini pia tutaangalia historical evidences, ushahidi wa kihistoria ambao mara nyingi ametembea nao pastor hapa, lakini kwa sababu hoja leo inatutaka hivyo, nitakifika kwenye kipengele hicho nitaenda tu kama haraka tu, haraka, kwa sababu hasa kuna mambo yatakuwa yamewekwa wazi. Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka iko kwenye kundi moja tunaita Synoptical Gospels. Synoptical maana yake ni injili zinazofanana. Kauli za Yesu alivyoziandika, mifano ya Yesu alivyoziandika, alikuanzia huduma, kisha akaenda jimbo lingine, kisha akarudi tena Yudea akamalizia kazi. Ni tofauti na alivyoandika the Gospel according to John, tofauti na Yohana. Kwa hiyo hizi tatu huwa zinaitwa Synoptic Gospel. Na hii ndio maana anaweza pale Mathayo yenyewe ina mafungu yapatayo 1066. Lakini katika hayo yote mafungu 5000 yanapatikana kwenye kitabu cha Marko kwa namna fulani tofauti tofauti, lakini unaona maelezo yanafanana na ya Marko. Lakini Marko yenyewe ina mafungu 661. Ndio kitabu cha Injili chenye mafungu machache kuliko yote. Lakini Luka ana 1149. Huyu ana mengi, ndio maana unaona hata ukifungua utaangalia zile sura zake ni ndefu zaidi, ambayo ndani ya kitabu hicho mafungu 350 yanapatikana pia kwa Marko. Huu mfanano ndio unaofanya vitabu hivi vitatu viitwe Synoptic Gospel. Sasa hii ni katika kueleza tu ya kwamba kukisha kuwepo uchakachuaji kwa Mathayo, kesho watakuja waseme Luka kuna sehemu kuna kuchakachuliwa, halafu pia kwa Marko kuna shida. Ndio maana nimesema tu hayo uweze kujua huku na huku na huku utapata alikuwa akienda Yeriko, utakuwa huku akienda Yeriko. Katika mji wa Naini utaona pia mji wa Naini. Akapo vipofu utaona pia vipofu. Wanatakaswa huku, kunaona wanatakaswa. Hizo ndio unaona ziko huku na kule. Kwa hiyo ukishaingiza hii akili ya kusema kwa Mathayo kuna hiki, kesho pia ukishindwa kuelewa utaanza kusema hapa pia kwa Marko kuna shida. Ndio maana nimeweka tu hiyo utangulizi ambao unatusaidia kidogo kuweza kufahamu. Lakini katika hizo injili zote nne ikiwemo na Yohana, zote hizi nne, Mathayo yeye anaandika kuwapatia ushahidi wa Yahudi. Kwa hiyo audience ya Mathayo ni Wayahudi. Awapatie ushahidi gani? Awapatie ushahidi ya Yesu wa Nazareti ndiye Masihi waliyemngojea kwa muda mrefu. Ndio maana unaona mwanzo wake wa kitabu ni tofauti kabisa. Ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa, mwana wa, anakusogeza vizazi 14, anasogeza vizazi 14, anasogeza vizazi mpaka Yesu anatokea. Anawasaidia waone huyu Yesu Kristo ndiye yule Masihi waliokuwa wanamngojea kwa muda mrefu. Lakini Marko yeye, hapa nimeweka miaka ya kuandika kwake Mathayo, Kwa sababu najua kitabu cha kwanza Agano Jipya kuandika sio vitabu vya Injili, ni kitabu cha Yakobo katika Agano Jipya. Ndio maana nimeweka na miaka hapo uone kwa Mathayo possible years, lakini kwa Marko unaona hapa yeye ndio kitabu kifupi, yeye anaandika kusisitiza utumishi wa Masihi. Kwa hiyo unaona yeye ndio ameandika mambo mengi, miujiza mingi sana kuliko wote. Marko, the servant of all, mtumishi wa wote. Unamuona Yesu akiwa mtumishi toka tu sura ya kwanza, yuko kazini. Yeye anataka awaeleze wasomaji wote wajue lugha na dhana halisi kwamba alikuja kutuokoa, kutumika ili aweze kutuokoa. Lakini Luka yeye anaandika katika mfuatano mzuri, chronological order, kuliko hata waandishi wengine wa synoptic. Ameandika chronologically, tukio kwa tukio, tarehe kwa tarehe. Luka huyo kwa sababu ni daktari na ni mwanahistoria mzuri sana, na yeye tu ndiye katika wale waandishi wa Injili ambaye sio Myahudi, lakini kwa sababu aliishi, alifanya, alitumika akiwa na Paulo, unaweza ukaona uandishi wake unaoonekana hapa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Anaandika akitueleza, anakusisitiza Yesu Kristo ni mwana wa Adam. Kwa hiyo anajazia sana juu ya humanity of Jesus Christ. Angalia tofauti ya hivi vitabu hivi. Lakini ukija kwa Yohana, yeye ambaye inaonekana katika miaka ya 85 katika Injili, huyu ndio wa mwisho sana kuandika kitabu cha Injili. Yeye anatia msisitizo juu ya Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sasa kule kwa Mathayo kule ambako ndio fungu letu liko, yeye anataka waunganishe Wayahudi wa kwao, the Jews, wajue huyu ndiye Masihi. Ndio maana utaangalia anapoandika utasikia kama alivyosema Nabii Isaya, kama alivyo, unasikia kama ilivyoandikwa, anarejea kwenye Biblia. Na wakati wanaandika vitabu hivi, Biblia ilikuwa ni Agano la Kale tu. Unaposikia Yesu anasema mwayachunguza maandiko, usifikiri maandiko hivi navyo vya Injili vilikuwa kwenye kundi ya maandiko. Hakuna hapa. Wanafunzi hawa ni wanafunzi wafuasi wa Yesu, tena ambao bado hawajamuelewa vizuri wakati huo. Kwa hiyo unaposikia Biblia inasema maandiko, maandiko imenenwa nini? Maandiko nayosoma hapo ni Old Testament, ni Agano la Kale. Kwa hiyo ninashangaa mtu anaposema mimi nataka Injili tu. Ehe, Injili hiyo, Injili ndio neno la Bwana. Na Yesu anasema ha, kwani unasomaje katika ile Yohana 5:39? Anasema mwayachunguza maandiko mkidhani kuna wokovu, nayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. Na maandiko hayo sio Injili ya Mathayo, sio Injili ya Luka, sio Injili ya Marko, sio Injili ya Yohana, sio wala manyaraka za mitume. Hakuna hapo, hakuna chochote. Wakati Yesu anazungumza hivyo ni karne ya kwanza baada ya ubatizo wake mwaka wa 30, maana anakufa mwaka wa 37 AD. Sasa kipindi hicho vitabu hivi vyote hakuna kilichokuwa kimeandikwa, hapakuwepo na maandiko. Na cha kwanza kuandikwa kile cha Yakobo kuanzia mwaka 40 na kitu ndio kimeandikwa. Kwa hiyo unaposikia Yesu anasema maandiko imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, ni Old Testament. Wasaidieni Wakristo wenzetu ambao wanadhani Agano la Kale sio maandiko, wanasema sisi ni Agano Jipya tu. Hey, huyu Yesu aliyesema maandiko hayo yanahusu yeye, ndiyo maandiko ya Agano la Kale pekee. Sasa hapa nataka nipatie ulinganifu fulani muhimu sana. Hapa nataka niweke hizi nyaraka hizi, vitabu hivi. Ninaita nyaraka kwa sababu wakati huo teknolojia ya kuchapisha na kuweka vitabu kama hivi haikuwepo, lakini ilikuwa ni magombo tu hivyo. Hapa nataka mwandishi niandike jina, halafu nije, hii ni kifupi cha maneno manuscripts. MSS, manuscripts, ni kile walichoandika kwa kalamu. Sasa hapa lengo langu ni kusaidia tu kitu kimoja kufahamu kule tunakoenda juu ya manuscripts za New Testament. Sasa katika maandiko ya kale kabisa ya Kaisari Caesar, ambayo ni kipindi cha Gallic War, katika vita vya wakati wa Caesar, yaliandikwa mwaka 58 hadi 50 kabla ya Kristo. Lakini yanayopatikana, manuscripts zinazopatikana zilizopo mpaka leo zimepatikana za mwaka wa 900. Mwaka wa 900 baada ya Kristo ndizo zilizopo, lakini zimeandikwa mwaka huu.
Ila ziko sasa hivi zinazopatikana ni za mwaka huu. Kitu ambacho watu hawajui kwamba kulikuwa na kutransfer, maana watu wanaposoma panachakaa. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu waaminifu ambao walipaswa wadurufu, hawakuwepo na photocopy machine, lakini walikuwa wana photocopy kwa kuandika tena upya. Huyu anasomewa mstari kwa mstari, anasomewa herufi kwa herufi, halafu akishamaliza kuandika wanalinganisha mistari iko mingapi kwenye hii aliyoandika na ile ya kwanza ni mingapi. Akikuta tu imezidi, wanaharibu hii, imeoza. Wanahesabu pia neno kwa neno kila mstari, waangalie kuna neno limezidi. Transcription. Sasa hivi ni rahisi sana tunachokifanya hiki. Wenzetu walikuwa wanakodoa macho kama wanaweka uzi kwenye sindano. Tacitus huyo alikuwa ni mwanahistoria wa Kirumi. Maandiko yake yako kwenye Annals. Ameandika Annals, vile ni magombo yake. Lakini wakati yeye aliishi kwenye mwaka wa 54, lakini yaliyopo ni ya karne ya 11 baada ya Yesu. Nyingine ni Pseudostudies. Huyu ziliandikwa kabla BC, kabla ya Yesu, kwenye kati ya mwaka 460 hadi mwaka 400. Huyu ameandika vitu vya kihistoria, lakini yaliyopo magombo yake ni yale ya mwandishi wa miaka wa 900. Tutakuja kuangalia unajuaje hili na mwaka wa 900, hili lilikuwa mwaka wa 300 na nini. Hiyo wewe tulia tu, ni sahani ya ubwabwa na wali iko mezani. Wala usipate shida, utaelewa tu. Halafu maandiko ya Agano Jipya, New Testament manuscripts. Maandiko ya Agano Jipya, kwa hakika mpaka hivi ninavyozungumza ziko manuscripts zipatazo 5800 za Agano Jipya. Sasa ngoja uone jinsi kazi ilivyokuwa ya pekee. Walifanyaje katika manuscript ya 5800 mpaka ziishie tu vitabu 27 vya Agano la Kale? Ndipo uone Mungu alivyo ajabu. Ibilisi alitaka kuweka mikono yake humo. Skana ilikuwa makini, inatema noti bandia. Niwaambia kwamba siku moja huenda atakapofikia hatua kueleza canonization, nitakuja kueleza bandi hiyo. Kwa hiyo manuscript za New Testament ziko 5800 na zaidi. Alafu ndani hizo manuscript zimetunzwa vizuri, ndipo zikabaki 27 tu katika hizo zilizoonekana zina ushahidi wa pumzi ya Roho Mtakatifu, 27 pekee. Ndio maana vile vitabu vingine, Injili ya Barnaba, walivishwa tu nepi, tupwa kule, hajaandika Barnaba ngo. Hizo zote hizo anazokimbia nazo wakazipachika kwenye Biblia leo na vitabu sijui 72, sufuri yenye masikio, haina uwezo, haina authority ya Roho Mtakatifu. Hiyo siku nitakapofika taeleza. Sasa haya maandiko haya yako katika maeneo makubwa manne. Haya manuscripts, moja ni papyrus, wingi wake tunasema ni papyri. Hizi ndizo karatasi kabisa za mwanzo kuchukua maandiko ya mitume ni papyrus. Hizi zinapatikana, ndio ilikuwa teknolojia ya karne ya pili. Sasa hivi ni hizi karatasi za mgororo kule Mufindi, na zingine zinatokea huko mnakojua. Kipindi kile hapakuwepo na hizi papers, walikuwa wanatumia papyrus. Zingine zinaitwa initials. Hii ni teknolojia ya karne ya 4. Na zingine ni miracles ambayo teknolojia ya karne ya 9 na lectionaries karne ya 10. Hizi ndizo ambazo ziliwasaidia kujua huu uandishi ni wa lini. Kwanza unaona material yaliyotumika kuandika, unajua ni ya mwaka upi, ya mwaka upi. Bado utakuja uangalie ikiwa rafu, uandishi wa lugha ya zamani zilikuwa ni rafu zaidi. Koine Greek. Koine Greek ni tofauti na Byzantine Greek na ni tofauti na Modern Greek. Kwa hiyo kati inayozungumza lugha ya sasa hivi ya modern na ile ya Koine ambayo ndio imetumika kuandika Biblia ya Agano Jipya, katikati kuna kipindi kinaitwa Byzantine Greek. Sasa unajua ya sasa hivi iko very smooth, laini na ina maboresho ya kutosha. Kwa hiyo mtu akiangalia anaona hii sio yenyewe, kwa sababu Koine Greek ilikuwa ni rafu. Hata nikiileta hapa, kwanza Koine walikuwa anaandika kwa herufi kubwa tu, capital letter tu. Hakuna koma, hakuna nukta, hakuna alama ya mshangao, hakuna chochote, wala hakuna sura ya pili wala ya tatu.
Kwa hiyo ndio maana mtu akija akaandika kipindi cha Byzantine, wakimleta kwenye Koine anasema hii ni wakati wa Byzantine, sio Koine. Kwa hivyo ninapitia tu historia kidogo tu hapa kwa sababu inahusu ile Mathayo. Na sasa ili tuseme ya kwamba Mathayo 10 na 29, 28 mstari wa 19 ndio aliyoandika Mathayo, tunatumia kitu kinaitwa Textus Receptus. Hiyo neno la Kilatini. Kwa sababu neno la Kilatini ndio iliyotumika baada ya wasomi walitumia Kilatini. Inaitwa classic language. Wakati commoners, wafanyabiashara, wakulima na wakutana barabarani, wanaopanda punda na mikokoteni, lugha iliyokuwa inatumika katika utawala ule aliyokuwa amekamata Alexander inaitwa Koine. Koine means common. Ilikuwa ndio lugha ya wote. Kama leo kusema Tanzania Kiswahili common language. Hata bibi ambaye hajui kusoma na kuandika anakula Kiswahili. Kwa hivyo Textus Receptus ni la Kilatini kwa maana received text. Wakati wanapitia wajue kwamba hii imekubalika, ndio hiyo skana wako wanatumia hiyo. Lakini ili uweze kukubaliana mpaka useme hili fungu sawa ameandika Mathayo, wala tunatumia inaitwa textual criticism, kulikagua, kulifuta, ondoa vumbi, uangalie vizuri, ulinganishe huku na kule. Hii inamaanisha nini? Moja, hii wanafanya kitu kinaitwa mlinganisho, comparison. Comparison ya copies, kwa sababu ziko manuscript 3000, 5000 na kitu, unalinganisha copy na copy, copy na copy. Sasa unajuaje hii haifai? Subiri kidogo tu hapa. Wanalinganisha copy na copy ili aweze kufahamu ipi ambayo ni bora aliandika mwandishi wa karne ile. Lakini pia wanaangalia maneno. Maneno haya kweli ni ya kipindi cha Koine ama ni Byzantine ama ni Modern Greek? Kwa nini? Ile roughness of the spelling, capitalization ama small case, na herufi ni kubwa ama herufi ndogo. Lakini wanaangalia haina maboresho, handwriting ya wakati ule sio ya sasa hivi wala ya Byzantine. Kwa hiyo wanaangalia wording of original or ancient, ya kale kabisa ndio wanaotafuta. Lakini wanaangalia pia orthography has disappeared and for disputed witnesses. Wanaangalia kama mashahidi wa hii kitu, je, wanatiliwa mashaka? Ukiambiwa Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mji wa Wuhan, kasoma shule sijui ya wapi, unaanza kuangalia Wuhan. Kwa hiyo alitoka Tanzania Butiama akaenda Wuhan shule ya msingi. Tunaanza kujiuliza nani ameandika hii? Ameandika Stefano. Stefano ni wa wapi? Ni wa DRC Congo. Mtu wa Butiama hana sababu ya kuendelea kusoma. Itabidi wa DRC ndio wasome hiyo. Hii ndio kinachozungumzia disputed witnesses. Na kwa sababu hiyo wanafanyaje sasa ili kuklini uchafu huo wote ndani ya mrundikano wa watu wengi waliokuwa wameweka vitu vyao kadha wa kadha? Moja, wanaangalia yale magombo ya miaka ya nyuma kabisa, oldest. Wanafahamu hivyo kwa sababu ya aina ya herufi na namna na material ya karne ile, ndio maana wanafahamu. Mbili, wanaangalia gombo ambalo ni fupi, the shortest reading. Kwa nini? Sikilizeni, ninyi wenyewe ni mashahidi. Ngoja niwaambie, lugha iko hivi. Ukitafsiri kutoka original ya mtu uipeleke katika lugha nyingine, itakulazimu kuongezea maneno ili kulinda maana ya kwanza. Na ndio maana mtu yeyote akiandika ushairi kwa Kiswahili, wale watu wanaojua Kiswahili kabisa, akaandika shairi halafu uje ulitafsiri kwa Kiingereza, itabidi uongeze maneno mengi ili usipoteze uzito wa yale maneno yako pale. Na ndivyo ilivyo pia kwa Kiingereza. Kama mtu ameandika kitabu original kwa Kiingereza, kuna maneno ili yaweze kubaki na maana ile, lazima uyafafanue kwa Kiswahili. Kwa hiyo unakuta reading inakuwa ndefu kwa sababu ya maneno ya kutafsiri.
Ndivyo ilivyo pia, wanaangalia shortest reading. Kwa hiyo reading ile ambayo unakuta ni machache, maneno machache yanakwambia hivi, hii inaweza ikawa ni original, maana ina maneno machache. Na waishi hapo, wameangalia kwanza aina za herufi, uandishi wake ulivyo, magombo, material ya kitabu chenyewe. Lakini jambo la tatu wanaangalia ambayo ni most difficult reading, usomaji ile ambayo ni mgumu kusoma kwa sababu lugha ya Koine ilikuwa ni very rough, tough. Ingeweza kuproject hapa angalau tu uone mojawapo ya ile Yohana tunayosoma en Hurricane ho Logos, kama ningeproject hapo uweze kuona, yaani kila kitu kimeshikana kama tambi. Kwa hiyo ndio maana waliangalia the most difficult reading, iliwasaidia kujua hii iko very close ya yule mwandishi aliandika. Nne, waliangalia variant reading that best explain the origins of others. Wanaangalia yale magombo, unaweza kukuta ni gombo la Mathayo, lakini unaona Mathayo haya, gombo la Mathayo, Mathayo mengine, gombo la Mathayo yako kadhaa, Mathayo kadhaa. Kwa hiyo wanaangalia, wajueje hapo? Wanaangalia ile best reading variant ambayo ina explain zingine. Na hii unaweza ukasema wanafahamuje namna hii? Wanafahamu kwa sababu sisi ndio tuna shida, maana sio vitu tulivyozaliwa. Sisi watoto wetu wamezaliwa wana simu, kompyuta. Kwa hiyo ukiwauliza wale wa kipindi kile nao ambao walizaliwa kwa kipindi hicho, sio shida. Ndio maana waliosoma miaka ile wote wana maandiko mzuri. Waliosoma zama hizi za simu na kompyuta, mpe kalamu ya wino ndio utajua. Tena ukimwambia 10 minutes to time, dakika 10 zimebaki na anaona yuko kwenye swali la 5, yako kama 25 na ni ya kujieleza. Itabidi umwambie daktari njoo nisaidie, naona kuna daktari mwenzako hapa anaandika. 5, variant reading ambayo the widest geographical distribution. Kwa hiyo waliangalia yale magombo ambayo kama ni ya Mathayo, wanaona Mathayo huyu variant reading imepatikana kule Palestina, imepatikana kule nani Sinai, imepatikana kule Vatikani, imepatikana kule. Sasa kitendo cha kuwa kule walielewa, kwa sababu walikuwa na durufu, halafu wanasambaa nazo. Kwa hiyo kama wamezikuta mahala hiyo hiyo gombo hilo hilo wakalikuta tena kwingine kama duplicate hilo hilo wakalikuta tena huko namna ile ile, wanajua ehe. Lakini umekutana na reading ambayo ni pekee yake tu, haipatikani popote. Sasa aha. Kwa hiyo Wakristo walikuwaga tu hapo Ethiopia. Question mark, swali la kuuliza ndio litakalofuata. Hivi ndivyo walivyoenda na Mungu alikuwa kazini. Kwa hivyo hizo kriteria zote zilikuwa na maeneo makubwa mawili. Moja, wanaangalia external, nje, ushahidi wa nini? Umri. Haya maandiko ni ya umri gani? Hapa nafanya summary yake. Yana umri gani maandishi haya? Unajuaje umri? Material. Kitabu kilichotumika ni cha aina ipi? Teknolojia ipi? Umri unaangalia nini? Rough language. Lugha yenyewe ni very rough, ngumu. Kila kitu kimeshikana. Hakuna hiki wala hakuna hiki, hakuna full stop wala hakuna space, hakuna chochote. Halafu anaangalia quantity, uwingi wake, ili gombo yako kadhaa kiasi gani ya aina hii. Kama ni moja tu aseme hilo ni la Mtakatifu Semba, mumwache nalo. Provenance and manuscript. Hizo walivyokuwa wanaangalia, lakini waliangalia pia internal, ndani ya gombo lenyewe waliangalia nini? How the disputed variants fits into the context of the biblical author's writing. Wanaangalia ni kwa jinsi gani kilichoandikwa humu ndani kinakubaliana na wazo pana la kitabu kizima cha mwandishi. Na ndio maana wanaosema Mathayo imeingizwa, yani wangelikuwepo hao waliofanya hivi na waliohifadhi, wangesema wewe nenda hujui kusoma, kwa sababu context ya Mathayo nzima, je, haitambui Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Kabla hujasema hii, nenda kwenye kitabu cha Mathayo mwenyewe kwa hayo magombo yake uone kama hajaandika kitu kama hicho sehemu yoyote, ila ni hapa tu ndio hii.
into the biblical author's writing. Kwa hiyo watu wengi anapochukua Mathayo 28:19 halafu anasema hii imeingizwa, tunasema sasa tungelikuwa na watu hao leo darasani, mimi ningesema hivi Mathayo hajaandika habari za Baba, habari za Mwana na Roho Mtakatifu kwenye kitabu chake cha Mathayo? Ukiacha hiyo Mathayo 28:19, unajengaje fundisho lako kwa fungu moja? Utendee haki aliyeandika. Kwa hivyo sasa unathibitishaje juu ya mambo haya? Sasa hii ningelikuwa darasani kwenye intermediate Greek tungeielezana vizuri sana, maana Greek manuscript iko kwenye papyri hii ndani ya kipindi hiki hapa, lakini iko kwenye majuscules ama uncials kati ya miaka hii na minuscules ambayo iko nearly, ziko nearly hizi hapa, yani hii sio miaka, ni magombo. Kwenye papyri yako 120, kwenye uncials yako 320, kwenye minuscules iko 2900. Hizo zote ni Greek manuscripts, yako katika lugha ya Kiyunani. Lakini zipo pia ancient translations, tafsiri za lugha za kale ambazo kwa ufupi tu kuna Latin ambayo iko Vulgate, iko Syriac, iko Coptic, iko Armenia. Iko Armenia na others. Hizi ni lugha za tafsiri walizotafsiri kutoka Kiyunani kwenda hizo lugha, kwa sababu injili ilipofika kule kulikuwa kuna shida ambao tayari walikuwa na shida ya Kiyunani, na kwa sababu hiyo ni Koine Greek, ilibidi watafsiri katika lugha hizo, translations katika lugha hizi. Latini ndio unaangalia hiyo Vulgate. Vulgate ni Latini hiyo. Ukiingia Syriac, Coptic, Coptic ni huko Afrika ya Kaskazini ambao unaiona kule Ethiopia, Egypt, Coptic hiyo. Syriac ni kule Syria, Armenia ni katika Armenia ya kale, acha ya sasa hivi, na lugha zingine. Kwa hiyo wanaangalia hizo waone translation zile zilivyo. Hizo unazikuta pia ambazo tunaita ziko katika maeneo makubwa matatu ambazo ni New Testament. Lakini pia kuna ambazo tunaita patristic citations. Patristic citation ndio tunaita patris, inatokana neno patros ambayo kwa maana ni fathers. Ndio maana hao wanaitwa waliofuata baada ya mitume wanaitwa apostolic church fathers, lakini waliofuata baada ya wale waliokuwa na mitume wanaitwa church fathers. Kwa hiyo kuna apostolic fathers na church fathers. Sasa hawa ndio akina Irenaeus, Clement of Alexandria, Origen, Athanasius na wengine wengi. Wale wamenukuu kutoka kwenye zile original zile za kina Mathayo na wengine katika kufundisha neno, wamenukuu mno kiasi kwamba hata leo yale maandiko yao walioandika ingepotea, wangeweza kuunganisha walichonukuu church fathers na zikatokea. Hii nayo ni ajabu kweli kweli. Walipambana na uasi mno hawa church fathers, na wameandika vitabu vingi mno na wamenukuu mno. Kwa hivyo hii ndio sasa ninaelezea papyri kwenye Greek manuscript ambayo ndio manuscript za kale mno, oldest manuscript available. Hizi papyrus zikoje? Utakuta sasa hatusomi Greek, lakini wazi na kifupi cha ro, lakini ya Gothic. Gothic hii ni font ya Gothic. Acha ile New Times Romans, acha ile ya sijui ya nini. Hii inaitwa, wameamua kutumia symbol ya Gothic. Inakuwa P kama vile imelala italic. Alafu inakuwa na herufi juu yake, Arabic numbers 1, 2, 45, inakuwa superscript. Superscript inakuwa raised juu ya mstari. Kwa mfano kama ukiona P, hiyo inamaanisha papyri P. Alafu 45 ni gombo la ngapi? Ndio mahesabu yaliyoko hapo. Kwa hiyo ukienda kwenye walikoweka hizo manuscript, ukisoma sema hii ni gombo la ngapi kwenye Greek manuscript ipi? Papyrus ya ngapi? 45. Kwa hiyo naenda ndo natafuta, natafuta, natafuta.
Kama unavyotafuta kitenge pale majengo hiyo. Alafu kuna uncials na manuscripts ambazo ni Greek manuscript zilizoandikwa kwenye material inaitwa parchment, na zenyewe pia zina capital letters. Na hizi hazina spacing, hazina mgawanyo wa maneno, wala hazina punctuation. Hakuna kitu hicho. Sasa katika hizo manuscripts za Greek muhimu sana ni tatu. Unaposikia tatu kwa maana ipi sasa? Yaani zilikopatikania. Moja inaitwa Codex Vaticanus. Unajua watu wengine wanaosema hizo ni za Vatikani, usirishwe minyoo. Kwa sababu hiyo Biblia ulio nayo nukuu manuscript nyingi zilipatikana kule Vaticanus, kwa sababu the church shifted from Jerusalem ikaenda Antioch. Baada ya muda, kwa wakati kuanzia kwa Constantina Max ikaingia Rumi, na Rumi ilikuwa ideal kwa sababu ndio ilikuwa ndio mji mkuu wa dunia. Unajua watu msirishwe matango poli. Ni kama leo Dodoma hii yote mkoani, basi ihamie hapa Dodoma jijini. Halafu wewe unasema hiyo imehamia Dodoma jijini, hiyo ni ya Vatican. Una manuscript zipi? Vinginevyo wamekuharibu waliokueleza hizi, kwa sababu Wakristo walikuwa kule. Paulo alifundisha, alikuwa kule mpaka anamwandikia Timotheo, uniletee vile vitabu vyangu vya ngozi. And he was killed there in Rome. Na baadaye Rome ilipogawanyika ikawepo Constantinople, alafu ikawepo nyingine Rome ya mashariki na Rome ya magharibi. Hii ni historia iko wazi. Kwa hiyo walihama na magombo. Ndio maana unayapata kwa wingi kule, kwa sababu kanisa kadri lilivyoenda ndivyo lilivyostawi zaidi Rumi, kwa sababu Rumi ilikuwa ndio capital city of the world. Na kwa sababu ilikuwa ni rahisi kutoka pale kusambaza injili, na hasa walipogundua kwamba baadaye ikakubalika kiserikali. Kabla ya hapo walikuwa ni kama kikosi cha ujambazi, hawakubaliki kwa Wayahudi, hawakubaliki kwa serikali ya Rumi. Walipita kwenye shida sana. Kwa hiyo hiyo Codex Vaticanus inakuwa na herufi inaitwa B capital, hii hapa, ama unakuta 03. Ukisoma tu kwenye zetu tunaziita Textus Receptus, tunakuta hizi symbols ndio tunajua tu hii imepatikana kule Vatican, Codex Vaticanus. Hapa kuna nini hapa? Hii ndio inaitwa manuscript nyingi za Old Testament, za Agano la Kale, maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya mengi yako yalipatikana hapo na Codex Vaticanus. Ndio maana ikaitwa haya ni maandiko yaliyopatikana Vatican, na yana nembo hiyo hapo. Na ni lini waliyagundua? Waligundua kwenye karne ya 4. Haya, na hii ndio the best of the initial manuscripts, the best. Sasa nenda utupe Biblia yako, maana hayo maandiko yaliyokupatia hiyo Kiingereza, yaliyokupatia hicho Kiswahili ama tafsiri za Kichina, the best manuscript ni kwenye Codex Vaticanus. Nenda utupe. Maana kama unawashwa na Vatican, nenda utupe. Kama hujui historia, hujui historia tu. Nyingine inaitwa Codex Sinaiticus. Hii ni maandiko walioyapata kwenye around Mount Sinai. Na hii ina herufi ya alfa ama alef. Hii ni ya Kiebrania hii, na ina 01. Na ni ndani ya kipindi cha karne ya 4, lakini mwishoni mwa karne ya 4 ndipo ilipoonekana maandishi yake. Only complete initials manuscript of the New Testament. Na hapa walikuta complete manuscript of the New Testament. Yaani vitabu vya Agano Jipya vyote walivikuta katika wingi wake wote. Na vilivumbuliwa na nani? Tischendorf. Huyu ni German scholar. Huyu ndio aligundua Tischendorf. Aligundua katika monastery inaitwa Catherine. Kulikuwa kuna monastery, jumba la watawa.
Ndio walikuta hiyo kitu, na inaitwa mpaka the discovery of the century hapa Vaticanus. Lakini codex ya tatu ni Alexandrinus. Na watu ni vizuri wajue, unaposikia tu mji wa Alexandria kule kaskazini mwa Misri, hawajui kulikuwa kuna nini. Kulikuwa kuna shule ya wasomi na vitabu walikuwa wakatafsiri pale. Codex Alexandrinus, he believed to be had to come from Alexandria. This is the only Greek manuscript ambayo ina nini? Ina Clement 1, huyo ni church father aliyeandika, halafu ina best manuscript concerning the book of Revelation. Yani the best manuscript ambayo wanasema hii ndio manuscript old ya miaka ya nyuma kabisa ya kitabu cha Ufunuo iko kwenye Codex Alexandrinus. Ninaanza hii wanaosema Mathayo imechakachuliwa. Napitia tu huko haraka, huko tu haraka, ili watu wa Mungu mtu asiwababaishe, maana yeye amesomea kujenga madaraja, lakini anazungumza hii imechakachuliwa. Sawa? Hii sio daraja hili, hatujengi hapa daraja. Hakuna nondo humu wala cement. Hii ni parchment na papyri. Sio tablet hii. All three of these have become accessible since the translation of King James Version. Tafsiri ya kwanza kutoka katika lugha ya asili ya Kiebrania na Kiyunani kwenda kwa Kiingereza inaitwa King James Version, na ni ya mwaka 1611 kwa hisani ya King James wa Uingereza. Ndio wakaita hiyo translation King James Version. Wakati wa tafsiri hiyo, zote hizi codex zote zilikuwa accessible, zote waliweza kuzifikia hizo codex tatu. Kwa hivyo hii sasa, ili kukagua kujua imekaaje, tunatumia vitu vitatu vya kukagulia. Tunatumia Universal Bible Society 4 Greek New Testament manuscript. Tunatumia a textual commentary on a Greek New Testament. Hii inaelezea external evidence, ushahidi wa nje na evaluates zinathibitisha hii ilivyokaa. Tunatumia hiyo. Tatu, tunatumia Nestor R&D Novum Testamentum. Hii ni Greek ya version ya 27th edition. Hiyo ina viformula. Wale wote walionisikia wanaonifuatilia kule, uulize mwanatheolojia aliyekutana hiyo kwenye manuscript na criticism za manuscript, anakuombea mwalimu usitunge mtihani maswali kutokea pale. Ni kama anaomba moyoni. Basa unaweza kukumbuka sababu kuna vidudu unavikodolea hivi, unaona kama vinafanana hata hapo vifanani. Halafu ni vya kutosha vingi kama bahari ya Shamu. So deep, so wide. Halafu viko hapo. Kwa hiyo ukisikia kwamba there is a formulas, hii ni kwa formula tupu. P, rho, A, alpha, alef nini, hiki na kile. Sasa nakuletea swali, fanya hivi, fanya hivi. Mimi nasema pastor, unajua tuende tu vizuri. Haya nitayatumia wapi haya pastor? Unaona mwanafunzi anakulia machozi, nitayatumia wapi haya? Sasa ndio muda umefika wenyewe ili wafuga minyoo wajue. Watu wanashikwa tumbo la kuhara unapoleta pepe imetokea huku. Ameenda hewani, hajakaa tena. Sorry. Can I go for short call? Unasema hii short call inatokea wapi mara mbili mbili? Amekutana na codex. Kwa hivyo tuna manuscript nyingi sana. Sasa tunarudi kwa Mathayo baada ya kueleza mambo hayo. Tuna manuscript nyingi sana ziko katika zinazohusu kitabu cha Mathayo. Kwenye ule textual evidence, namna ambavyo ina scrutinize kila kitu chote na kupitisha. Sikilizeni ukweli ulivyo wapendwa, hakuna hata moja inayoshikilia fungu lolote la kitabu cha Mathayo. No any. Na hapa atakapofika atakuja kueleza kitu fulani tu hapa. Unajua watu wasibabaishe, hii ilichomekwa. Hamna.
Ni kwa vile iko wazi, huwezi kufunika. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo iko hakuna, and the textual evidence is unquestionable. Yeyote ambaye ni New Testament scholar, na mimi nimesoma New Testament, ndio maana aliyesomea accounts na finance, lakini mpaka mishipa imesimama kama unaimba sauti ya kwanza, kipeuo cha pili cha sauti ya kwanza, sio ya kwanza tu ya kawaida, unasema ngoja ninyamaze. Kwa hiyo tubishane mimi na mtu huyu ambaye ni daktari, lakini daktari wa laini nyingine, na naziheshimu vizuri sana. Mimi siwezi kubishana na mhandisi katika masuala ya uhandisi, siwezi kubishana na daktari wa mwili wa wanadamu kama na wa kwangu, na hasa kwa sababu amesomea. Ni wale tu wanaotembea na vipeperushi ndio wanaokomaa na kushindana na mwanatheoloji. Kwenye mabegi yake ameweka makarabrasha. Ni hao tu. Na mimi ninajua tu Bwana wasamee, maana wajua wanalotenda. Basi. Na unajua yanayaleta katika level ya late kama church members. Nimechuja, nimeweka, nimeacha kabisa vitu vingine ambavyo havitatusaidia hapa sisi. Lakini nataka tu uone mtasari hiyo Biblia ulionayo imepita pitaje mpaka hapo. Haikuja tu pu hii hapa. Hamna. Nimeeleza nitakapofikia lile somo la canonization mpaka uone iliyobaki, utaona jinsi Mungu alivyofanya kazi. Hawezi andika na watu wachakachue alafu anaacha iwe namna hiyo. Haiwezekani. Ndio maana anayemnukuu hapa NG White, ambao watu wa Mungu hao wote wenye mashaka, baadhi yao wanajua ni mjumbe wa Mungu, hawajawahi kusikia maana popote anasema Biblia imechakachuliwa. Hakuna. Ila hawa wa karne hii wana roho wa Mungu sana. Imebaki tu kuwatangaza the saint, watakatifu. Haina. It is part of the original text of the gospel. Mathayo 28 mstari wa 19 ni sehemu original kabisa ya alichoandika Mathayo. Sasa inakuwaje? Yaani one muda dakika zangu chache hapa. Yaani jaribu kurashi sasa kidogo. Nione iliko. Ili kwamba watilie mashaka ushahidi. Baadhi yao wametilia mashaka akisema hivi that Greek quotations of Mark of Matthew, kwamba ile lugha kwenye ile fungu la kwa Kiyunani la Mathayo 28 mstari wa 19 wanasema hivi, eti wanasema haipatikani kwa nukuu ya wale wa church father. Church father tena yupi huyo? Eusebia of Caesarea. Kuna church father anaitwa Eusebia. Hakuwa church father wa kawaida, apologetic. Ni miongoni kama wangelikuwepo leo hata wao wasingelitembea na kablasha. Huyu Eusebia huyu. Sasa wanasema Eusebia kwenye nukuu yake hakuweka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika nukuu yake ya Kiyunani. Kwa hiyo anasema hivyo Mathayo hajaweka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maana Eusebia hajanukuu kwa Kiyunani akiandika fungu hilo akiweka kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa angalia inavyosomeka hiyo, ambayo inasomekaje hiyo? Hiyo inasomekaje? Kitu ina mimi ninaweka ili tu watu wa Mungu waweze kusoma, na yenyewe inaniletea shida. Inaweza betri ishaisha. Twende manually. Aliyeshika kompyuta anajua anachosema ni nini. Kwa hivyo sikiliza ukweli juu ya Eusebia kwamba hajaquote Maana Eusebia ameandika kwa Kiyunani. Anasema hajaquote Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema mbona Eusebia kwenye nani yake hajaquote hicho? Sasa sikiliza kidogo, niwaelezee tu hicho anachosema kwa Eusebia na haya yafuatayo. Moja, katika eneo mara 9, in 9 cases alichoandika Eusebia amenukuu namna hii ile fungu: go and make disciples of all the nations, nenda na ufanye wanafunzi kwa mataifa yote. Mara ngapi amenukuu? Mara 9. Mara 16 amenukuu hivi: go and make disciples of all the nations in my name, in my name. Hiyo amenukuu mara 10 na ngapi? 16. Nenda na ufanye wanafunzi wa mataifa yote kwa jina langu. Hiyo ni mara 16. Eusebia huyo. Kumbuka alikuwa anafanya hivyo akitia moyo makanisa na akidefend ukweli. Ndio maana unaona nukuu ni nyingi, amenukuu sana maeneo vitabu vingi vya Injili, na mojawapo ni Mathayo. Mara 9 kuhusu fungu hilo amenukuu namna hiyo. Mara 16 kuhusu fungu hilo amenukuu namna hiyo. Na mara 5. Mara ngapi? Mara 5 amelinukuu kama lilivyo kwenye kitabu cha Mathayo, Greek manuscript. Sasa ikiwa wanasema ya kwamba Eusebia hajalinukuu hivyo, maana yake hawamnenei haki Eusebia. Kwa sababu Eusebia amenukuu mara tofauti, mara 9 akitamka tofauti, akinukuu tofauti, mara 16 akinukuu tofauti, na mara 5 kama alivyoandika Mathayo. Sasa wanasoma wapi? Ninayoeleza haya ninaeleza dunia nzima. Ndio maana wale wanaojua lugha ya Kiingereza, hiyo slide nimeiweka kwa Kiingereza. Waende waingie kwenye library, wale theologians waingie. Go and search for the word from the old manuscript, from the writings of the church fathers, except these later ones, but go to the former church fathers, Eusebia. Go and read 9 times differently, 16 times differently, 5 times exactly as it is Greek manuscript of the Apostle Matthew. Go and read. Kwa hiyo ni udanganyifu wa kusema Eusebia hajanukuu vile. Sasa ni nini? Kwa nini Eusebia alikuwa ananukuu vile? Imekubali. Nifikiri natubabaisha sisi hapa. Eusebia, kwa nini? Kwa nini Eusebia? Sikiliza. Eusebia ana sifa moja tofauti. Amekuwa akinukuu tofauti tofauti katika sio tu Mathayo, lakini maandiko ya mitume wengine tofauti tofauti. Kwa nini? Ngoja uone maelezo nayoeleza hapa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafanya vile kwa point aliyokuwa wakati huo anasisitiza, anafanya relevance, anarifaa tu. Na unajua hata wewe mwenyewe unajua, naweza nikasoma kwa mfano hapo mwanzo Mungu aliumba, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi. Lakini kama mada yangu haizungumzii uumbaji, inazungumzia Mungu, ninaacha uumbaji alafu nanukuu hapo mwanzo Mungu. Sasa haimaanishi ya kwamba fungu alisemi hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini kwa sababu mada yangu na msitizo, relevance yangu iko juu ya Mungu, ninaacha kunukuu uumbaji. Ndicho Eusebia mara nyingi amekuwa. Lakini wakati huo huo, na sio tu upande wa Mathayo, lakini na maandiko mengine yalivyofanya. Sasa hapa sikiliza tu kidogo, nitaelezea kitu iliyoko hapa. Hii vile ambavyo walitambua bila mashaka kuhusiana na maandiko ya Agano Jipya, New Testament canon during the first 4 centuries, kwa miaka 400 ya kwanza, yani wakati wa Yesu, yani wakati wa mitume, wakati wa apostolic fathers, church father, wakati wa church fathers mpaka karne ya 4 walielewaje? Na hapa ndio unaona nimeweka Mathayo, nimeweka Marko, nimeweka Luka, nimeweka Yohana, nimesogea mpaka Ufunuo. Sasa hizi X inamaanisha ya kwamba X, maana nimetumia kuna X na hata hii nayo nimeinukuu pia katika references za kale kabisa kuhusiana na jambo hili. Lakini X ina ufunguo wake ni kwamba amenukuu huyo muhusika kutoka hapo.
Sifuri maana yake yani yeye amesema hivi perfect, correct, exactly authentication. Huyo ndio maana sifuri. Sasa alafu kama kuna question mark maana yake walibaki kidogo hawaja decide ni hivi ama ni hivi, question mark. Sasa kwa Mathayo ndio namba moja hapa. Huyu mtu hapa kwanza, ili kundi la kwanza ni individual. 1, 2, 3, 4 mpaka hapa. Hawa ni individual wa church fathers hawa walivyonukuu. Unamwona huyu amenukuu ni kwenye mwaka wa 60 mpaka wa 70 amenukuu. Huyu ni church father mwingine miaka hiyo. Huyu hapa Jonas, huyu Eusebia ambao tunamueleza. Ukitoka hapo unaingia kanuni. Walitambuaje ya kwamba haya ni maandiko yasiyo na mashaka? Hawa walisemaje kanuni? Halafu translation walitafsiri vipi? Hawa wanasemaje hizi hapa? Na vikao ambao pastor anatumia hapa, mtaguso, councils, walisemaje? Nanyi mnakumbuka tayari waambia ile iliyofanyika mwaka 400 na ngapi? Sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Iache tu hivyo. Kwa hiyo huyu amenukuu, halafu ilipofika kwa Irenaeus, Irenaeus yeye anasema hiyo ni yenyewe kabisa. Hawa wamenukuu. Yaani hivi ukiona X maana yake wamenukuu. Kunukuu maana yake wanakubali ina authority. Ukinukuu maandiko ni authority ya kufundisha. Ndicho kwa nakifanya. Irenaeus sio wa kawaida anafanya. Ule Eusebia yuko akina Augustine. Eusebia huyu hapa mwaka wa 325 mpaka 340 ndio kipindi hicho ametamka. Angalia mwaka hiyo, hiyo ni karne ya 4 mwanzoni. Ona anachonukuu, anachofanya Eusebia huyu hapa ameweka 0 kwa Mathayo. Maana yake maandiko ya Mathayo, kile ile gombo la Mathayo, Eusebia anachosema ni hivi, haina kwele authentic. Nenda kwenye maabara, maktaba zote za manuscript na urejee kwake, utamwona akikiri. Wote ni wote hao, wote hawa church fathers na nini walisemaje translation zake kwenye tafsiri yake ya zilizofuata, bado wanasema wote perfect, wote hizi sifuri maana yake perfect, correct, without question. Lakini pia wazushi wanasema hivi, wanasema kuna evidence ya Kiebrania. Aha. Wanasema hivi, katika ile version ya Kiebrania, ile tafsiri ya Kiebrania iliyo tafsiri Mathayo haisemi hiyo formula kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanatoka sasa huko wanasema mbona ile version tafsiri ya Kiebrania kuhusu kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 haikisemi kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Sasa angalia, kwani yenyewe hiyo Mathayo inasomekaje ya Kiebrania? Nimeweka kutafsiri, maana ya Kiebrania ni herufi zingine kabisa, hazifanani na hii lugha yetu. Kwa nimeweka kwa Kiingereza hapa. Inasomeka hivi: Jesus drew near to them, Yesu akawakaribia, and said to them, na akawaambia, to me has been given all power in heaven and earth, kwangu mamlaka yote nimekabidhiwa mbinguni na duniani. Go and, nenda, halafu teach them, kwenye bracket kwenye Kiebrania wameomit iko implied, teach them to carry, ngoja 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 ngoja, wafundishe to carry out all the things which I have commanded you forever, ili wafundisheni yote niliyowafundisha niliyowaambieni milele. Kwa hiyo hiyo ya Kiebrania haina kwa jina la Baba, haina kitu kinaitwa na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Hiyo Hebrew version ya kitabu cha Mathayo haina. Sasa kama sio kutapatapa ni nini? Kwa sababu originally hawajaandika kwa Kiebrania, wameandika kwa Kiyunani. Kwa hiyo unatupeleka kwenye version translation. Hiyo hoja ya kwanza. Ya pili, hoja ya pili hii hapa. Waebrania hawa waliotafsiri ni walikuwa wanatetea uelewa wao uliokuwa kinyume na alivyojifunua Mungu. Kivipi? Ndio maana tunasema apologetic work ilikuwa ni kazi ya kutetea. Kwa nini? Wayahudi hawakuamini Yesu ni Mungu. Nisikilize vizuri, hawezi kuandika Myahudi ambaye anaandika kwa ajili ya Wayahudi wenzake na asiwe Mkristo akakuwekea hiyo. Angalia vizuri hapa. Kwa nini? Ninyi mnakumbuka, andika tu ni Marko ile 2 mstari wa 7, Yesu alimwambia aliyepooza, umesamehewa dhambi zako. Wasemaje Wayahudi? Unakufuru, maana mwenye kusamehe ni Mungu pekee yake. Maana yake ni nini? Wewe sio Mungu, na kwa kuwa sio Mungu huna mamlaka ya kusamehe. Na Yesu akasema, mjue mwana wa Adamu ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Alichokuwa anawaambia ni nini? Mimi ni Mungu. Wao wakasema unakufuru. Hiyo ni Marko 2 mstari wa 7. Tukio jingine la pili ni pale Yesu aliposema mimi na Baba tu umoja. Hiyo hebu soma. Hiyo Yohana 10. Yohana 10, fungua haraka. Mimi na Baba tu umoja. Yohana 10 soma mstari wa 30 hadi mstari wa 34. Uangalie wao Wayahudi walihakikisha Yesu hana asiwe anajiita Mungu. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari ule wa 30 hadi 34. Mara nyingi watu wakisoma wanaishaga mstari tu wa 30, wanakosa kuelewa maana yake. Hebu soma.
Anasema, mimi na Baba tu umoja.
Anasema mimi na Baba tu umoja.
Basi Wayahudi wakatoka wakaokota mawe tena ili wampige.
Wakaokota mawe tena mara nyingine wampige.
Yesu akajibu,
Kajibu,
kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Aha. Ndio.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Mnataka kunipiga mawe kwa kazi ipi?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru,
Wayahudi wakamjibuje? Hatukupigi kwa mawe, kwa sababu tunataka kukupiga kwa sababu unakufuru.
na kwa sababu wewe uliye
Wewe uliye nani?
mwanadamu
Wewe uliye mwanadamu
wajifanya mwenyewe u Mungu.
wajifanya wewe huu Mungu.
Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Hey. Hai, imeandikwa ninyi ni miungu ninyi. Walitaka kumpiga mawe kwa sababu amejifanya kuwa sawa na nani? Kwamba na yeye ni Mungu. Ndio maana nataka kumpiga kwa mawe. Wewe unaposoma unaishia mstari wa 30, mimi na Baba tu umoja. Wewe unaona kwamba umoja ni kama mimi na mke wangu, na mimi na nani. Lugha aliyotamka Yesu haikumaanisha hivyo. Alikuwa anasema alivyo Baba ndivyo nilivyo na mimi. Yeye ni Mungu na mimi ni Mungu. Ndio maana Wayahudi wakachukua mawe wampige. Sasa angalia, aliyetafsiri kwa Kiebrania ni translation, sio original. Original ni Greek. Wao wametafsiri kama ambavyo tunatafsiri kutoka kwa Agano la Kale Kiebrania kwenda kwa lugha nyingine. Wao nao aliyetafsiri ni huyu hapa, huyu. Huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Ibn Bohan. Huyu anaita Ibn Bohan, tafsiri yake yani tafsiri yake inaitwa Ibn Bohan au ni Touchstone, lakini yeye mwenyewe anaitwa Shem Tob Ben Isaac Ben Shaprut. Alitafsiri mwaka 1380 baada ya Yesu. Alafu huyu ndiye anatubabaisha eti mbona tafsiri ya Kiebrania haisemi hiyo mlolongo. Tafsiri yenyewe ni ya mwaka 1380. Na Mathayo ameandika mwaka wa 55 kwenda hapo 60. Eti leo tujenge hoja karibu milenia nzima iliyopita utupambanishe na tafsiri. Jambo hili ni kwamba kwenye Greek manuscript hakuna tafsiri ya huyo mwanamume hata moja. Maana yake tafsiri hiyo ni takataka, ni ya kutunga. Tatu, ndio inayoeleza tafsiri hiyo ya huyo mtu haikuingiza kipengele kinachohusu utume. Ile Gospel Commission, enendeni ulimwenguni mkawafanye hiki na kile, hakuingiza. Kama ndivyo, kwa maneno mengine ina maana kama hiyo tafsiri ni sahihi na aliyoandika Mathayo sio sahihi, maana yake ni kwamba hakuna utume. Hiki ndicho kinachoelezwa. Hiki ndicho kinachoelezwa. Muda wangu umeisha.
Wangu umeisha. Na kwa sababu umeisha, nachoweza kueleza kuhusiana na Mathayo, Yesu ameeleza na Mathayo ameandika, na ndicho tunachokisoma. Na kwa sababu hiyo Mathayo ameandika alichosikia baada ya ufufuo wa Yesu wakafanye nini. Na kwa sababu hiyo wewe na mimi tuna nafasi ya pekee ya kuelewa. Kwa hiyo kile wanachosema Mathayo imeingizwa, nimewapitisha kwenye manuscript na textual criticism kwa haraka, na historia ya wale church fathers walivyo recognize manuscript za Agano la Kale na jinsi ambavyo hakuna kitu hicho. Sasa basi, wewe unayenisikiliza ukiwa hapa na ukiwa mbali kule, ikiwa una ushahidi, maana nasema twende kwenye manuscript, ruhusu ushahidi huo uulete. Vinginevyo ruhusu uangalie muktadha mzima wa kitabu cha Mathayo, uone akitaja Baba, akitaja Mwana na akitaja Roho Mtakatifu. Hata kama hii unaiona ukakasi, usisahau ya kwamba hatuiondoi fungu ndani ya muktadha wa kitabu kizima cha mwandishi. Moja, mbili, maandiko yote ya awali hakuna mahala popote kwenye textual criticism yenye alama ya kudoubt, ya kushangaa na kutilia mashaka manuscript ya kitabu cha Mathayo. Hakuna mahala popote. Waliofuata baada ya mitume hawana kwere na kitabu cha Mathayo. Walinukuu kwa wingi na walithibitisha translation za lugha tofauti tofauti. Kitabu cha Mathayo iko sahihi kwenye kanoni kuonyesha ya kwamba ina mamlaka ya uvuvio wa Mungu. Manuscript ya Mathayo wameweka 100%. Greek manuscript ya Mathayo iko sahihi. Nachoeleza ni hivi, alichoandika Mathayo, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ni andiko original aliyoandika Mathayo akivuviwa na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amina. Kesho tutaingia kwenye lugha yenyewe sasa. Hapa nilikuwa kwenye textual criticism. Kesho tutatembea sasa kwenye lugha ili tuone kama Mathayo alibuni ama alisikia kutoka kwa Yesu. Bwana awe nanyi, atupatie jioni njema. Wale walioko nchi za wengine wanaamka sasa hivi kule Marekani, awapatie asubuhi njema. Kule Australia usiku totoro kabisa. Kule Ulaya wengine ndio kabisa inakuwa kwa jioni. Kwa kokote tunapotupata, Mungu atujalie tunapojifunza ukweli huu. Usisahau kwa nini tunalazimika kwenda kule, hata kama haikuwa tutoe elimu hii, maana ni ya theolojia, ni kwa sababu ya haya maelezo kwamba Mathayo 28:19 imeingizwa, sicho Mathayo alichoandika. Ndio maana tunafika mpaka hapo na kila kitu kiko sahihi. Ukitaka usafiri mpaka uende iko tunzwa manuscript, nenda utakutana nazo. Ukitaka uende vitabu, nenda usome vyovyote. Rudi, usisome bila kuwashwa kama vile unatafuna pilipili. Soma kwa maana ya kuelewa, na usisahau fungu linalosema wote watakuwa wamefundishwa na Baba yangu, na kila anayejifunza kwa Baba ataenda kwa Mwana. Hii ndio habari hii ya leo. Mathayo katika uchunguzi amebaki akisema ukweli, ndio andiko. Hiyo Biblia uliyoishika hiyo ambayo unayo mkononi haikuletwa na chama cha Bible Society, iko pale na magombo yake, original manuscript katika papyri. Nenda kwenye zile Codex Sinaiticus, Codex Alexandrinus, nenda kwenye Codex Vaticanus, zote hizo Mathayo hakuna kuchakachuliwa, imebaki hivyo ilivyo. Na hii ndio habari njema. Iamini Biblia, iamini Mathayo, amini Mathayo 28 mstari wa 19, inataja Baba, inataja Mwana na Roho Mtakatifu. Ikiwa ni shauku yako kwamba unakubaliana na hilo, simama pale uliko, na kama uko kule kwa mbali kabisa kadhalika, nikualike tu, simama pale ulipo. Ushahidi wa manuscript za Agano Jipya. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Umetupitisha katika historia ya kuchuja manuscripts kutoka papyri kwenda parchment ndani ya kipindi ambacho Roho wako aliongoza watu wako hata tukabaki na vitabu 27. Miongoni mwao ni kitabu cha Mathayo ambacho hakuna hata miongoni mwa hao wa karne zote hizo waliotilia mashaka kwamba hakuandika Mathayo. Yule adui wa roho zetu anataka atuaminishe ili sisi ndio tubaki tukosoe kilichoandikwa, tuseme hiki kimeandikwa, hiki hakikuandikwa. Tusaidie kuamini neno lako na kwamba ulilitunza kama mboni ya jicho lako. Ndio maana Biblia tulio nayo leo ni neno takatifu la Mungu, na kila andiko lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu dhambi zao na makosa yao, ili tukue, maana lina pumzi ya Roho Mtakatifu. Tusamehe kwa wale tuliohubiri na kufundisha kinyume na hili neno, maana hatukujua. Tusamehe na tusaidie kuwa na shauku ya kuendelea kukusikia. Bariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amina.